Naam, karibu kijana mwenzangu popote ulipo. Nimetamani sana kuzungumza machache sana kuhusu yale ambayo nimewahi kuyaishi na nimeyafahamu hivyo, lakini zaidi sana nikitaka kuzungumza kwa yale maisha ambayo niliwahi kuyaishi, maisha ya urasta ama Rastafarian. Ni kitu ambacho wengi wanafahamu na kusikia, lakini ni aina ya maisha ambayo watu huwaona tu watu wakiishi hivyo, lakini yakoje na yana uhusiano gani na Mungu? Ni kitu ambacho nimetamani kukizungumza leo. Kwa picha unazoziona hapo juu, picha hiyo ni ya kwangu nikiwa nimebeba gitaa hapo, lakini utaona pia upande wa pili kuna picha nikiwa nimezishika audio cassette ambazo kwa wakati huo zilikuwa zikitumika sana. Moja unaiona ni ya Senzo ikiwa pamoja na ya Bob Marley, lakini pia ukiona kuna audio tape ya Peter Tosh. Ni maisha ambayo niliwahi kuyaishi, lakini picha hii ambayo nimebeba kitabu utaona kuna picha ya Long Live Rasta Lucky Dube. Haya ni maisha ambayo nimewahi kuyaishi, lakini ni maisha ambayo sitamani kuyaishi tena. Sitamani kabisa kuyaishi hayo maisha kwa sababu ya namna ambavyo yalikuwa. Ni maisha ambayo ukweli ni kwamba unaweza kuonekana ni mwema sana mbele za watu, unaweza kuonekana ni mtu safi sana mbele za watu, kwa sababu kama tunavyofahamu tunasema Rastas ni watu wa amani, ni watu wasio na ugomvi na watu, ni watu ambao maisha yao ni yale ambayo hayahitaji kuwa na bugudha na watu, watu wanaopenda amani sana, kama ambavyo mara nyingi tumesikia wakisema peace and love, peace and love. Lakini nianze kwa kuzungumza nini maana. Mimi sikuwa Rasta dreadlocker, lakini nilikuwa ni Rasta kwa maana ya mtu ambaye alikuwa naamini ni kitu ambacho kilikuwa ndani. Nini maana ya Rastafari? Unapozungumzia Rasta, kwanza Rastafari ni muunganiko wa maneno mawili au majina mawili. Jina la kwanza likiwa ni Ras, ambalo tafsiri yake au maana yake ni king au mfalme, na neno la pili ni Tafari, ambalo ni jina la mtu ambaye alikuwa akiitwa Makonnen Tafari. Unapozungumzia Rastafari, maana yake unamzungumzia King Tafari, King Makonnen Tafari, ambaye alikuwa ni mfalme wa Ethiopia wa mwisho ambaye tunamfahamu kwa jina la Haile Selassie ama Haile Selassie wa kwanza. Nini ninazungumza? Ninazungumza, hebu tujue hawa watu walichokibeba na wanachokiamini ni imani ambayo tunastahili kwenda nayo, ni imani ambayo wanastahili kwenda nayo mpaka mwisho. Ambapo ukiangalia hapo, nimeandika MARASTA RUDINI,HUKO MMECHOCHORA. Kuna mahali walipopotea, huenda lengo likawa ni zuri, lakini wamechochora, wamepotea kwa namna wanavyofanya, wamechochora, wamepotea. Ni kweli wanatumia maandiko, kuna vitabu wanajaribu kusoma, lakini wamekwepa vitabu vingi vya Biblia, vingi sana hawasomi, wamekwepa, hawasomi na hawauelewi uhalisia. Wanajaribu kuzunguka nyuma, sio kuzungumza uhalisia wenyewe. Niseme kwamba wao husema kwamba ni uzao wa mfalme Daudi, ni uzao wa mfalme Sulemani mwana wa Daudi, ambapo mara nyingi utasikia wanasema wanashauti wakisema Haile Selassie, Jah Rastafari, lakini wakisema King of Kings, the Lion from the tribe of Judah, yani simba wa kabila la Yuda. Sasa wewe ujiulize, simba wa kabila la Yuda ni nani? Wewe unamfahamu simba wa kabila la Yuda? Na wengine wamekalili tu, ni marasta wanasemaga tu hivyo, Jah Rastafari, the King of the Kings, Lion from the tribe of Judah. Nini maana yake? Hii mimi nakusomea kwenye maandiko kwamba iko wapi. Nitakuonyesha kwa namna ya maandiko kwamba unavyomzungumzia simba wa Yuda, simba wa kabila la Yuda, unazungumzia nini? Katika Biblia hii ambayo pia wao wanaisoma, wao pia huwa wanakuwa nayo. Ukifungua kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 5 ninausoma, unasema hivi. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 5 anasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Huyo simba wa kabila la Yuda. Huyu simba wa kabila la Yuda utamuona anaonekana sasa. Tumeambiwa ni mzao, shina, mzao wa kabila ya Daudi. Huyu unamuona tena kwenye Ufunuo 22. Ufunuo 22 mstari wa 16 anasema hivi: mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Ambapo utaiona huyu shina na mzao wa Daudi ndio yule tumemwona kwenye sura ya 5 ambaye anatajwa kama simba wa kabila la Yuda. Lakini utaona wao wamebadilisha, wanasema kwamba Haile Selassie ndiye shina, wanasema shina mzao wa Daudi, lakini pia anatajwa kwamba ndiye simba wa kabila la Yuda. Okay, tuachane na huko, lakini ninachosema mmechochora. Naamini kuko mahali ambako ni salama. Mpendwa, hebu angalia hiyo picha, angalia hizo picha juu, niangalie na ninavyoonekana. Hii huenda muonekano unaweza kuwa unasema kwamba nilichochora kule au nimechochora huku niliko. Hebu zitazame hizo picha. Sikatai kwamba Haile Selassie ni mzao shina la Daudi, sikatai kwa sababu wao wanatazama kwamba tuna historia ambayo imeandikwa katika Biblia ya kwamba kuna malkia wa Kushi. Huyu malkia wa Kushi alikuwa akitoka Ethiopia. Aliposikia kwa habari ya hekima ya Sulemani, alikwenda mpaka Yerusalemu kwenda kutazama ile hekima ya Sulemani. Bahati mbaya sana, mfalme Sulemani alikuwa na ugonjwa mmoja. Ugonjwa wake ulikuwa ni mabinti, ugonjwa wake ulikuwa ni wanawake. Nafikiri tunasoma alikuwa na wanawake zaidi ya 300, wote walikuwa ni wake zake yeye. Inasemekana kwamba yule mwanamke alizaa naye na uzao wake ndio ulioendelea kutawala katika taifa la Ethiopia. Na Selassie anatajwa kuwa ametoka kwenye uzao ule wa Sulemani. Kwa hiyo wanaposema hivyo kwamba ni uzao wa Daudi, na wao wakijitaja kama Rastas ni uzao wa kutoka Afrika, kutoka Ethiopia. Okay, sawa, lakini nasema tumechochora. Huko mliko sio kwenyewe watumishi, huko sio kwenyewe watu wa Mungu. Mimi nikafikiri hebu turudi kujua tulipochocholea ni wapi. Tulipochocholea ni kwenye kwenye mfumo wa siasa za ubaguzi. Siasa za ubaguzi wakati ule ndizo ambazo zilizalisha kitu kinachoitwa Rastafari leo, kwamba kwa nini kama wazungu na sisi tunamwabudu Mungu mmoja, kwa nini makanisani wao wakae upande wao na Waafrika wakae upande wao? Waafrika wawe na makanisa yao, wazungu wawe na makanisa yao. Ndipo ile ilikuwa ni reaction kwamba sasa basi sisi kuanzia leo tutatangaza kwamba Afrika sisi Yesu wetu ni mweusi, sijui na Mungu wetu mweusi. Lakini mmechochora, sio kwenyewe. Tusome maandiko kama yalivyo. Okay, kuwa Yesu ni mweusi, okay, sawa, sikatai. Mungu ni mweusi, sawa, sikatai. Lakini hebu turudi maandiko haya ambayo na ninyi mnasoma yanasema nini? Yanasema nini? Na nikwambie tu kwamba ile mnayosema kwamba ganja, bangi kwamba ni sakramenti takatifu na inatumiwa kama sakramenti takatifu, mmeitoa wapi? Mmeitoa wapi watu wa Mungu? Hiyo mimi nasema huo ni ukengeufu na upotofu, kujaribu kushika matawi kama nyani, unarukia huku unarukia huku, kwamba huenda huku utatulia, lakini hakuna mahali palipotulia. Tunachotafuta ni suluhisho la matatizo yetu, suluhisho la mioyo yetu. Ukiangalia hata ile tunasema peace and love, peace and love, utaona there is no love, there is no peace. A real peace is not in you. Ipo amani, ipo amani ambayo Yesu anasema. Anasema amani yangu ninawapa, amani yangu ninawaachia, si kama utoavyo ulimwengu, si kama utoavyo ulimwengu. Kuna namna ambavyo yeye anawapa watu amani, na ile amani akishaiweka ndani yao inadumu siku nyingi sana. Sio kama hivyo, sio kama hivyo, sio kama hivyo. Kuna kuuana uana, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo bana, sio hivyo. Najua Peter Tosh aliuawa, Cheki Lucky Dube aliuawa. Sasa unaniambia what is the peace, what kind of peace that are you talking about? Utaona ni kwamba hapo hakuna tulichokuwa tunakihitaji, hakijapatikana. Nasema huko tumechochora, huko mmechochora watu wa Mungu. Mimi nafikiri mrudi, mrudi. Yesu yupo, ana uwezo. Mimi amenibadilisha, ni moja ya mtu ambaye nasikia kuwa na amani sana. Ile amani nilikuwa naisikia, peace of mind that you were talking, nimeipata. Nimeipata ile peace of mind.
Ninayo amani ambayo haiondolewi na kitu chochote. Hakuna maumivu, hakuna shida inayoweza kuondoa amani iliyoweka ndani yangu, kwa sababu Yesu ndiye anasema amani yangu ninawapa, hakuna awezaye kuiondoa hiyo imani. Mimi nasema rudini, mmechochora. Wako watu wanatajwa kuwa kama prophets of Rastafaris, prophets of reggae music, kama Lucky Dube anatajwa kama prophet wa reggae music, Bob Marley anatajwa kama prophet wa reggae music. Lakini ukiangalia watu wawili wana tofauti kubwa sana, kubwa sana. Kama ninyi mnasema urasta sijui ni mpaka uvute bangi, ni sacrament. Lucky Dube alikuwa avuti, si ni rasta? Bob Marley alikuwa anavuta. Sasa hebu tuangalie miisho ilikuwaje. Lucky Dube alikuwa anasali kanisa la Shembe, hakuwa anaabudu yeye kama rasta, kama religion, yeye alikuwa ni movement. Bob Marley yeye ilikuwa ni dini, religion, lakini pia ni movement. Lakini hebu tazama miisho yao, tazama hiyo miisho. Bob Marley nafikiri ni kama mwaka 80, mwaka 80 alitembelea Afrika, alifanya ziara, lakini aliporudi alikuwa anaumwa sio kidogo, na ni ugonjwa uliompelekea kwenye mauti. Sasa huo ugonjwa huo ulimtesa kiasi kwamba ulikuja kumfunulia kwamba umepotea, umechochora huko kwenye urasta, umechochora. Na ndipo nimeweka hii hapo juu, hii hapo picha hiyo, hii inasema hivi: this day in history, Bob Marley was baptized into the Ethiopian Orthodox Church on the day in history, 4th November of 1918. Bob Marley was baptized as a Christian in the Ethiopian Orthodox Church. Bob Marley mwenyewe alikwama hapo, akasema hapa ni kumrudia tu Yesu. Aliamua kubatizwa huo mwaka 80. Hii ni moja ya kitu ambayo imewekwa ni siri, huwa haizungumzwi sana. Marasta hawataki kuzungumza kwamba na yeye aliona hakuna njia huko kwenye urasta, njia haiko, alirudi huku, alirudi kwa Yesu. Mimi nakwambia hata wewe bado mapema sana, hebu rudi. Rudi tu huku. Yesu yuko anatutafuta kama wewe, anakutafuta kama wewe, kama alivyonitafuta mimi na akanitua mizigo, nimebaki salama. Mpendwa, mbona shida nyingi? Hebu angalia staili za kuvaa za kirasta ni za kupauka kweli, yani mafuta kupaka ni shida, si minywele wengine ukuta ni michafu. Sasa yote hayo ya nini? Shida za nini? Shida za nini ndugu? Hebu rudi, rudi. Bob Marley alirudi. Alirudi, alirudi huyo. Alirudi. Ni kweli mpaka leo mnasema kwamba alikufa akiwa rasta. No, alirudi, alirudi. Someni historia, ulizeni familia yake. Aliona hakuna njia akarudi. Sasa wewe unasubiri nini? Kama huyu ambaye wewe unafurahishwa naye sana, nyimbo zake zinakufurahisha sana, yeye alirudi. Wewe unasubiri nini kurudi? Maana Yesu ametusaidia sana. Nataka nikwambie Yesu ninayesema ametusaidia ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye habadiliki. Ukisoma Waebrania, huyo Yesu nyie mmeanza naye sijui huyo Yesu mweusi mmeanza naye juzi kumzungumzia sana, sikatai. Sawa, alikuwa mweusi. Lakini ninachozungumza ni kwamba hii staili mmeanza nayo juzi. Hiyo mmeanza nayo juzi tu, miaka ya juzi tu hapo. Lakini yeye Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Imeandikwa katika Ibrania. Hebu ngoja nitazame Ibrania sura ya 13 na mstari wa 8. Anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Haijalishi hata kama wazungu walibeba vibaya na walihubiri vibaya, Yesu ni yeye yule. Kwamba nyie mmepokea vibaya, ni yeye yule. Mimi ninachosema, hebu angalia ni faida kwamba kuna nini kinaendelea. Kuna faida yote inapatikana kwa kuabudu kwa sura hiyo. Nyabingi marastas. Kuna faida gani inapatikana? Kuna faida gani? Hebu rudi huku, rudi huku. Ziko faida tumeziona za wazi, akili zimetulia, mioyo imetulia. Unaona kila kitu kiko sawa. Mimi zile movement za kutaka haki ya mtu mweusi, kuhakikisha utu unasimama, hizo mimi nasema ni haki kuzifanya. Lakini hiyo kusimama kwamba nayo ni dini, naye ni Mungu anaabudiwa, hapana, hiyo hapana, hiyo hapana. Lakini kwenye swala la haki, hilo mimi sina shida. Haki ya mtu mweusi it's okay, hamna shida. Lakini nataka nikwambie huyo Mungu habadiliki. Mungu ni yule yule, ni yule yule.
Mungu aliyeabudiwa na Sulemani ambaye nyinyi mnasema ni baba yenu, Mungu aliyeabudiwa na Daudi ambaye mnasema ni baba yenu, ni yule yule, abadiliki. Hivi vingi mtafanya sio vipya, hamwanzi nyie, hamwanzi nyie. Wako ambao walifanya na walikwama, walikwama. Na ndio maana unakuta huyu Sulemani ambaye ndio baba yenu sasa anasema hivi katika Mhubiri 1 mstari wa 8, anasema hivi: mambo yote yameujaa uchovu usioonekana, jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yalikuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Sikia, hakuna jambo jipya chini ya jua. Huyu ni Sulemani baba yenu anasema hivyo, hakuna jambo jipya chini ya jua. Lililo bora. Hebu turudi kule kwa yule Mungu aliyeabudiwa na Daudi, yule Mungu aliyeabudiwa na Sulemani. Turudi kule, turudi kule na tumwabudu kwa sura ile, tumwabudu kwa sura ile aliyoabudiwa. Huku kwingine ni kuchochora, huku ni kuchochora. Nasema hebu turudi, tufuate Bob Marley alikorudi. Alirudi, unaona hayo maandishi hayo. Hey, wewe, kama hujui Kiingereza basi mtafute anayejua Kiingereza akusomee, lakini yanasema Bob Marley alibatizwa tarehe 4 Novemba mwaka 1980, na ndio mwaka ambao alikuwa ametingwa sana na alielekea kwenye kufa moja kwa moja. Kwa alikufa akiwa Mkristo na alizikwa Kikristo. Wewe unasubiri nini? Kata shauri. Mimi ninachosema, wokovu upo. Wokovu bado ungalipo, na maandiko yanasema saa iliyokubalika na sasa, na saa ya wokovu ndio sasa. Hebu kubali kuokoka, kubali kuokoka. Na kama ukiona vyema, namba ya simu unaweza kunitafuta ni 0757 31 81 81, 0757 31 81 81. Ama waweza kufika mahali popote ilipo kambi ya Kikosi Kazi cha Injili, unaweza kusaidika sana. Wako watu ambao walivuta bangi sana na wamesaidika sana. Wako watu ambao walikuwa walevi sana na wamesaidika sana. Hakuna mtu ambaye alikuja kwa Mungu akiwa ameshindwa na akabaki kuwa kushindwa. Hapana, alisaidika sana na wamesaidika sana. Ama waweza kufika moja kwa moja kambi kuu ya Kikosi Kazi cha Injili iliyoko Mbeya Isyesye. Kama sivyo, mtandaoni angalia klipu, wewe andika tu Kikosi Kazi Channel, utakutana na mahubiri mbalimbali kutoka Kikosi Kazi cha Injili. Yatakusaidia, yatakuonyesha ufahamu na maarifa namna tulivyobadilika na namna ambavyo Mungu ametusaidia sana. Hata wewe unaweza kusaidika. Mungu akubariki sana. Amen.